Ni mateso yatokanayo na ufuasi. Msalaba maana yake ni mateso yatokanayo na ufuasi. Ndio asili ya neno msalaba, mateso yatokanayo na ufuasi, hasa ufuasi wa Kristo. Lakini ni mti pia ambao Bwana wetu Yesu aliubeba akawambwa. Amen. Na kwa hiyo ni alama ya mateso aliyochukua Yesu kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Yeyote yule anayemfuata Yesu kwa namna ya kumpenda, kwa namna ya kumpenda, Yesu anamtaka achukue msalaba wa ufuasi, msalaba wa ufuasi. Na mimi ninasema msalaba ukikosa wafuasi hauna maana, si msalaba. Msalaba ukikosa wafuasi si msalaba, wala hauna maana. Na wafuasi wakikosa misalaba, basi ufuasi hauna maana. Wafuasi wakikosa misalaba, ukawa mfuasi ukakosa msalaba wa kuchukua, basi ufuasi wako hauna maana. Kwa maana hii nataka nizungumze kwa kina. Yesu anataka nini kwa wale ambao anawataka wamfuate? Anasema hivi katika Injili yake kwa Mathayo mlango wa 10, Mathayo mlango wa 10, Injili ya Mathayo mlango wa 10 na mstari wa 38. Sijakaa sawa sana, lakini mtanielewa, sina shida kubwa kabisa. Anasema wala mtu asiyechukua msalaba wake. Hebu nianze kwenye 30 na 5, 34, 34 mpaka 38, mistari yote imebeba maana moja. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, la, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyeuchukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu anasema katika mwanzo wa maneno haya, anasema msidhani nalikuja kuleta amani duniani, la, bali upanga. Katika mwanzo wa huduma yake, anapoanza utumishi, anazungumza juu ya ufuasi, ufuasi. Na anajua sasa anasimama mbele yake, anaona msalaba kwa ajili ya kuvuta ulimwengu kwake. Sasa anawaambia wale watakaomfuata maneno haya na wale ambao tayari wamemfuata wakati ule, anawaambia maneno haya: sikuja kuleta upanga, amani, nimeleta upanga, nimeleta fitina, nimeleta faraka. Kwa nini anasema nimeleta upanga? Kwa sababu ukisimama katika hali ya ufuasi vizuri, ukasimama katika hali ya ufuasi katika nyakati zetu za mwanzo, miaka ile ya 70 na kitu kuja kwenye 80, kulikuwa na kipindi cha uamsho. Watu waliokoka walikuwa wachache, lakini walifahamiana wale wachache, hata kama kuna umbali wa kiasi gani. Mimi ninatokea upande wa Karatu. Unatoka Karatu unamfahamu mtu aliyeokoka Dongobeshi, kilomita zaidi ya 50. Leo kwenye mtaa mmoja waliokoka hawajuani. Kulikuwa na upinzani mkali kwa sababu dini zilizotangulia zilikuwa zimekamata watu. Dini zilizotangulia zilikuwa zimekamata watu. Upentekoste uliwokovu, wokovu ulitambuliwa kama dini mpya, tena yenye kuleta vurugu.
Na Wapentekoste walikuwa wanahubiri na walikuwa watu duni. Mapungufu ya mahitaji, hapakuwa na watu imara sana waliotangulia kuokoka. Ni watu dhaifu, wagonjwa, walioombewa wakafunguliwa, waliokuwa wamepagawa na mapepo wakapona, hasa ndio walioelekezwa kwenda kuombewa. Wengi wenye afya zao waliona si dini ya kufuata. Kwanza ni dini yenye miiko mingi ya kutokula, ya kutokunywa, dini yenye miiko mingi ya kutokujihusisha na dhambi. Na unajua dhambi ni uwanja mpana huru. Na kwa sababu ni uwanja mpana huru, kwa hiyo walionekana kama watu wasio huru. Na kwa hiyo ukionekana umeondoka kwenye dini ile ambayo wazazi wanayo, jamaa wanayo, jamii inakutenga. Baadhi ya wanafunzi siku zile wa shule walipoteza shule. Wazazi wakali waliokuwa watetezi wa dini waliwanyima ada, waliwafukuza nyumbani, walitengwa, ndoa zilivunjika, vitu vingi vilitokea, hata watu walipoteza ndoa zao. Watoto walikwenda kukaa huko, maisha ilivurugika. Na Yesu anasema hivyo, sikuja kuleta amani bali upanga. Kumfitini mtu na babaye, mkwe na mkwe mtu. Sasa kama umekosana na mke kwa kuamini ukamfukuza, mkwe wako hawezi kuwa rafiki yako. Kama umemfukuza binti yako nyumbani kwa kuokoka, na wewe ulikuwa unataka kumpa mtu fulani, labda anaokoka katikati ya maandalizi ya harusi, maana injili saa yoyote inamwangukia mtu. Hiyo ilikuwa ni faraka. Yesu akasema mapema, akasema na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Akaendelea mbali akasema, lakini mtu akitaka kunifuata mimi ajikane, achukue msalaba anifuate. Ilikuwa ngumu. Wakati sisi tuliokoka tulikuwa wachache, na kulikuwa na vita vikali sana. Unatumisha mtu saa hizi, jioni wote wamehamia pale, kesho unamkuta kama amebaki amesimama. Tulikuwa tunafanya kibarua kigumu, mnamtumisha mnaondoka naye. Ili kumjenga tulikuwa tukimtumisha mtu tunatoka naye, maana mkimwacha hapo mnamkuta amerudi kwenye dini. Na dini ilikuwa na nguvu, watu walikuwa wanapata wakati mgumu, wengine walipigwa, wengine walitukanwa, wengine walitengwa, wengine walipoteza vitu vyao. Lakini huo unatambulika kama msalaba wa Yesu Kristo. Na ndicho alichosema Bwana wetu, mtu akitaka kunifuata mimi anifuate, ajikane mwenyewe, ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Sasa katika nyakati za leo, wengi wangetamani kukutana na Yesu Kristo asiye na msalaba, wala asiye na habari ya msalaba. Wengi tungependa hilo, maana msalaba ni mzigo mwingine, na hakuna mtu anayependa kusikiliza habari ya msalaba au mateso yatokanayo na ufuasi. Watu wangependa kusikia ufuasi usio na habari ya uzima sana, usio na habari ya msalaba, ufuasi wa hivi hivi, wa hivi hivi. Tunasema kwa nguvu kwenye masikio ya watu wa Bwana kwamba kama kuna kitu ambacho kimepoteza muonekano wake ni msalaba, kwa sababu watu wanaenda pasipo msalaba, hasa kwa kujitenga na ile imani ya msalaba. Yesu akasema, mtu akitaka kunifuata ajikane, auchukue msalaba wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Msalaba ni alama ya mateso aliyochukua Yesu Kristo kwa ajili yetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia, mlango ule wa 3 mstari wa 13, mlango wa 3 na mstari wa 13 unasema, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahim ziwafikie mataifa katika Yesu Kristo, pate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kristo alitukomboa katika laana. Laana. Kama kuna kitu ambacho kilikuwa hakitakasiki, hakisafishiki, niangalie, hakisafishiki kwa damu ya kondoo, Na ya mbuzi ilikuwa ni laana, laana ya Torati. Torati imetamka amtukanaye baba amelaaniwa, afanyia mpaka avukaye mpaka amelaaniwa. Kwa hiyo dunia nzima ikaishi katika laana. Yesu Kristo alipokuja, alikuja ili kutukomboa tulio chini ya laana. Maana wengine hawajui hiyo Torati, lakini tulikuwa Torati kwa sababu ya dhamiri. Na amesema hivi kwa Warumi, dhamiri tulizo nazo baba zetu walitufundisha. Nani hasa aliwasomea Torati? Hapakuwa na Torati. Wamesema kila kabila ilizungumza juu ya udhalimu. Biblia inasema wale waliojua sheria watahukumiwa kwa sheria, wale waliokuwa hawana sheria walikuwa kwa dhamiri zao wamefundishana, walikaa chini wakatunga sheria zao za asili, dhamiri ikiwashuhudia, walisema maneno yale yale. Biblia inasema wale ni Torati kwa maana ya dhamiri. Bila ya kuwafundisha Torati, walikuwa tayari na Torati. Mila zilikuwa zinakataa kunyang'anya, mila zilikuwa zinakataa, zinaweka mipaka katika maisha. Nani ni nani kwako? Hiyo yote ilikuwa ni Torati, lakini kwa namna ya dhamiri. Na kwa hiyo Kristo alijia hilo ili afie hawa ambao wamegandamizwa, alipe gharama ambayo ilikuwa walipe, hawawezi, hawana kitu ambacho wametoa. Wale Wayahudi ambao kwa asili wao ndio wenye Torati hawakuweza hata hiyo Torati, maana waliibeba wakashindwa. Kwa sababu hiyo Kristo akazaliwa katikati ya wale wenye Torati ili kuivunja laana ya Torati kwa damu yake mwenyewe.
Amen.
Na ndio maana alichukua msalaba katika mwili wake, akaenda akawambwa kama mhalifu, kama mtu aliyelaaniwa, kama mtu ambaye ni mwovu, akafa juu ya mti. Anasema alikufa kwa ajili ya hayo, na alichagua mateso kwa ajili yetu. Sisi lazima tuchague kuishi na yeye, tukiri kumtazama yeye. Katika kitabu cha Waebrania ule mlango wa Ibrania mlango wa 12 na mstari wa pili, 12 na mstari wa pili anasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa Mungu wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hiyo ya watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Hebu nizungumze kidogo na hili katika uzito wake, pate muda wa kusema na wewe katika hili kwa namna ya uzito wake. Anasema mkimtazama mwenye kuanzisha na mwenye kukamilisha imani yenu au imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliuvumilia msalaba na kudharau aibu. Maneno haya izingatie. Anasema tumtazame, tumtazame mwanzilishi wa imani. Ndio maana nikatamani sana ukae kama mtu mzima, uheshimu imani yako ili ukujengee sura ya baadaye iliyo bora sana, iliyo bora sana. Anasema mtazameni aliyeanzisha imani yenu na aliyekamilisha imani yenu. Miaka mitatu ya utumishi wake akijenga misingi ya kile kilichoko leo, yaani kanisa. Yesu Kristo akaanzisha imani hii akaikamilisha pale alipoondoka mbele ya wale 120, akapaa mbinguni akisema nitakuja. Na malaika wakashuhudia, wakawaambia wale watu waliokuwa wanamtazama, wakasema huyu aliyechukuliwa hivi mbele yenu atarudi. Kwa hiyo imani ile imekamilika, maana alianzisha akailipia gharama yeye mwenyewe, ameikamilisha. Anasema hivi, mwenye kutimiza, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alivumilia msalaba. Kama Na kitu cha muhimu nisikilize, ni kuona mbali, sio kuona hapa. Ni kuona hatima ya imani ya sasa, ni kuona hali ya baadaye inayotokana na kuamini kwako, heshima, baraka na kuinuliwa kwako kutokana na kusimamia imani yako, uione kutoka hapa. Kama hiyo huioni, ni rahisi wewe kurudi duniani. Nilipokuwa naongea na ibada ya kwanza, niliwaambia wengi waliacha imani, na waliacha imani hivi. Unajua, unaacha imani mwingine kwa kuolewa, anasema imani itakuwepo. Kwa nini unachukulia poa hivi? Unasema imani itakuwepo, kesho umeolewa na Muislamu, mwingine ameolewa na Mkatoliki, mwingine ameolewa na huyu, mwingine ameolewa na yule. Wakaacha imani zao, wakaolewa na mapagani yasiyomjua Mungu. Na lakini alimjua Yesu, aliokoka, alikiri, anaacha, anasema imani itakuwepo, hayo ni mambo yatakayokuwepo. Mwisho wa siku wanaingia kwenye mateso. Hawa hawakuona hatima yao katika ile imani. Wangeona hatima yao katika ile imani, walikuwa na wajibu mmoja tu wa kuvumilia wafikie ile lengo. Yesu Kristo, Biblia inasema kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, kwa ajili ya furaha, utukufu uliowekwa mbele yake, anasema alistahimili msalaba. Kwa lugha nyingine aliuvumilia msalaba. Msalaba haukuwa kitu rahisi. Hata yeye mwenyewe alisema, Baba, kikombe hiki kingeniepuka, kwa sababu aliona uchungu, aliona mateso, aliona dharau, aliona fedheha, aliona vyote vimewekwa mbele yake. Yesu Kristo akiangalia yale mateso yaliyowekwa mbele yake na aibu na fedheha na dharau, asingeona zaidi ya hiyo, tusingekuwa na wokovu huu. Hatuna namna ya kuangalia kama mfuasi ni pale unapochukua msalaba. Yeye akasema mtu akitaka kunifuata ajikane, achukue msalaba wake anifuate. Ufuasi ni pamoja na kubeba msalaba. Kama unataka Kristo asiye na msalaba, mimi sijamhubiri tangu nilipoona uso wangu mpaka leo. Kama unataka ufuasi usio na msalaba, mimi sijawahi kusikia Ukristo ufuasi wa kweli unabeba msalaba. Yeye aliye kwa kwanza kuchukua msalaba akasema, mtu akitaka kunifuata mimi ajikane nafsi yake, achukue msalaba na anifuate. Anasema nilipo mimi mtumishi wangu atakuwa. Haleluya.
Amen.
Mbona amen yenu ni ndogo? Hebu wenye afya ya akili sema amina. Kabisa. Katika kitu ambacho nasimamia ni hicho. Usiku na mchana nitasema hilo kwa nguvu zangu zote, kwa sababu sina kitu ya kusema zaidi ya hiyo. Alama ya ufuasi wetu ni pamoja na ushuhuda. Ulimwengu utushuhudie, watu watushuhudie. Mimi nasikia baadhi ya watu ambao hawaji kanisani wananung'unika huko nje na michango pana nini? Pana michango kweli, utakosaje na michango? Tunajenga project ya kubwa namna hiyo katika bilioni 1 na kitu, sisi ndio tumeweka milioni 2, si bado ngoma ni nzito. Kwa hiyo lazima tu tunaendelea, na sisi hatuna kitu ya kuambia kwa sababu ni kazi ambayo tunayo, na hatutabasamu katika hili mpaka tukamilishe zoezi. Na imani yetu ni kubwa, Mungu ataleta watu pale mkono wetu ufiki. Mungu anajua namna ya kufikia utukufu ule pale ambapo uwezo wetu mdogo, lakini ule uwezo wetu mdogo lazima tuweke hapo chini, tutumike, na Mungu anajua namna ya kutusaidia, anatupatia watu marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anatusaidia, lakini wale ambao tulipoanza kuzungumza habari za kazi hii, kuna waliofurahi na kuna waliosinyaa. Ufuasi una sura mbili. Una alama ya ufuasi ni ushuhuda. Ushuhuda una sura mbili. Ushuhuda unaotoa mwenyewe na ushuhuda unaotoa watu. Ushuhuda wa kwanza ni ule ambao watu wanatoa kwamba we nani? We nani? Na Yesu anajua, akauliza wanasemaje mimi ni nani? Si mnajua? Wanasemaje mimi ni nani? Huo ndio ushahidi. Akasema wewe ni mwana wa Mungu. Kwa sababu kila neno walilosema kuhusu Yesu? Mwingine akasema, mimi nasikia wanasema ni Musa, mmoja akasema ni Yeremia, mwingine akasema ni mmoja wa manabii wa kale. Akasema, na nyie mnasema mimi ni nani? Petro akasema, wewe si mwana wa Mungu? Akasema, sio wewe Petro unajua hayo, bali ni Baba wa mbinguni amekufunulia hayo. Lakini ni jina gani dhaifu aliyopewa Yesu katika majina yote aliyopewa? Maana sasa tunasikia wewe ni Elia, wengine wasema ni Yeremia, ndio majina yaliyotajwa. Watatu wakasema mmoja wa manabii wa kale, na wao wakasema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hakuna jina dhaifu hata moja. Tunapewa majina gani mtaani? Watukanaji, makahaba, wachawi. Wale wanaotuzunguka wanasema nini? Wale wanaotufahamu, wanaojua habari zako, wale majirani, wale kwenye eneo lako la kazi wanasema wewe ni nani? Alafu huwa unajitambulisha kwao kama nani? Ninyi wanawake wadogo, umeolewa, ni mwanamke mdogo, makusudi mtu anakuita we dada, na unajua we ni mke wa mtu. Of course anajua mashafu yameanza kulegea, msichana anaeleweka. We dada, unaitikia be, we mtoto wako umependeza hivi. Si useme mimi ni Mama John, we ni fala kiasi gani? Sema mimi Mama John. Mimi si Ana, sema mimi Mama John. Nataka kumeza watoto mliowazaa ili hali mmeolewa. Simamisheni ushuhuda wenu.
Amen.
Dunia iwashuhudie kwamba ninyi ni wafuasi wa msalaba wa Yesu. Na wewe uwe mtu wa pili, shuhudia wewe ni mke wa mtu. Shuhudia. Bwana atakuheshimisha. Na ninajua hii upendi. Na kwa sababu upendi na mimi nasema lile usilopenda ndio nakaza kulisema. Mwambie mimi Mama John, si umemaliza? Mama John maana yake nini? Mwambie ni mke wa mtu. Utaona anabadilisha topic, atasema tuache tuendelee na mengine. Ufuasi bila msalaba hauna maana. Na msalaba kama hauna fuasi sio msalaba. Kama kweli ninyi mnataka kuendelea na imani hii ya kwenda mbinguni, muwe na furaha na ufuasi wenu. Muwe na furaha na msalaba wa Kristo. Maisha yetu, vipawa vyetu ni lazima vimtukuze na kumtumikia Mungu. Mimi nawaza sana kuhusu habari ya huyu mzee, nawaza kuhusu habari ya watu wengine ambao niwafahamu, nawaza habari ya wale ambao walijitoa, walipitia changamoto, walikuwa wanatamani kuacha. Niseme neno la mwisho kuhusu Mfalme Daudi. Mfalme Daudi, Mungu alimzuia, akamwambia ujengi una damu. Niangalie. Akamwambia wewe ujengi hekalu una damu. Daudi aliugua. Hebu niangalie. Hebu naomba mniangalie. Daudi aliumia sana. Aliumia kukosa hiyo fursa. Mungu akamwambia ujengi hekalu maana una damu, umeua watu wengi. Daudi alitamani hiyo fursa, aliumia na hiyo fursa. Na Daudi aliacha kupanda kwenye kitanda, akawa analala chini. Kwenye Zaburi ya 132 akasema sipandi kitanda, silali matandiko mpaka nimpatie Mungu mahali pa heshima. Mahali pengine Daudi akasema, kwa nini nalala kwenye nyumba ya mierezi ya Lebanon, kwenye nyumba ya fahari, na sanduku la Mungu inakaa kwenye mahema tu. Akasema nitampatia mfalme wa Yakobo maskani. Wewe kama utakataa, Mungu ataleta mtu mwenye nguvu nafasi yako. Tumia nafasi yako na nguvu yako ndogo, furahi kufanya katika nguvu ulionayo. Hakuna mtu sisi tulimpangia mchango asioweza, na sisi tunawajua, maana mimi ni baba yenu. Hatukuwapa kile ambacho hamkiwezi. Tumewapa mzigo ambao kila mmoja akichachamaa tukasema chukueni na kadi, chukueni na fomu, muwe na furaha na jambo. Wanangu, mimi nina neno la kuwabariki. Mimi siwezi kulaani nafsi zenu. Furaha yangu ni kuwatamkia ninyi baraka kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Furaha yangu ni kuona kesho maisha yenu yanabadilika. Furaha yangu ni kuona na ninyi pia mnaendesha magari, mnajenga nyumba, mnanunua viwanja, mnajenga nyumba, mnaishi vizuri. Ndio furaha yangu.
Furaha yangu sio ninyi muwe useless, muwe kama takataka, muwe kama watu wasio na thamani. Furaha yangu ni kuwaweka ninyi katika nguvu ya thamani. Mwenye imani aseme amina.
Amen.
Mwenye imani toa sauti, sema amina.
Amen.
Furaha yangu ni kuona wewe unakwenda kwenye viwango vingine, lakini tafuta fursa katika jambo lile lile, tafuta fursa. Daudi akasema, hata ingawa nimezuiwa, hata ingawa Mungu amenikataza nisijenge, akakusanya dhahabu, akakusanya shaba, akakusanya somali, akakusanya msomali, akakusanya vito, akakusanya fedha za kwao. Wakati anaondoka, mwambia Sulemani, akamwambia Sulemani, vitu vyote akiba hii nimeweka, na ramani ya hekalu ni hii hapa. Daudi alijitoa, alikuwa na moyo. Na mimi naongea na mtu mmoja mwenye moyo uliofunguliwa kwa Mungu, ambaye ananisikia na ana furaha na hili nalo nena. Huyo hatakuwa mnyonge katika siku zake za baadaye, kwa sababu Mungu atamfuatilia. Na unajua Mungu alimwambia Daudi, Daudi, uzao wako ukinisikia utakosa mtu wa kuketi kwenye kiti cha enzi katika nyumba yako, kwa sababu moyo wangu umeufurahisha. Daudi hakuwa kama malaika. Makosa ya Daudi ni mengi kuliko ya Sauli. Alianguka, alikuwa so humble, alianguka mbele za Mungu. Lakini alitafuta nafasi, alikuwa na moyo wa kutafuta nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Alitamani sana kujenga lile hekalu ambalo lilisifika. Na unajua hekalu hilo la kwanza ni hekalu lililobomolewa baadaye, lakini hekalu la pili alijenga Zerubabeli. Nabii akatoa unabii akasema, wakati ule hekalu la pili lilipojengwa watu walilia mara mbili. Kuna kundi linalilia hekalu la kwanza, kuna kundi linalilia kabisa hekalu la kwanza, kuna kundi linalia kwa furaha kuona hekalu mpya. Biblia inasema sauti ya Mungu ikatoka kwa nabii, inasema hekalu hili la pili litakuwa na utukufu kuliko lile la kwanza. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu lile la kwanza halikuwa na kitu, lilikuwa la ibada. Lile la pili ndio mahali mtoto Yesu alipopelekwa. Kila kitu kina utukufu wake. Unajua hii nyumba ukikamilisha hii, historia yako itaanza kubadilika kutoka pale. Mungu kuna kitu ataweka juu ya uzao wako kabla hujaingia kaburini, macho yako yataona. Mungu hanyang'anyi vipawa vya watu. Mungu hanyang'anyi pesa za watu. Mungu anachukua sadaka kutoka kwenye mikono ya watu maskini wasio na kitu, kwa sababu anataka kuwabariki, anataka kuwainua na kuwafanya kuwa watu muhimu kabisa. Wewe unayedhani kwamba wewe sio mtu wa muhimu, unayedhani kwamba wewe sio mtu wa muhimu, wewe ni mtu wa muhimu sana, muhimu mno, muhimu. Anasema katika Injili ya Yohana, somo la mwisho katika Injili ya Yohana, neno la mwisho ambalo nitasoma, Injili ya Yohana 12:12-26. 26 anasema, 26 anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena Bwana, tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Hili nalipenda kwa sababu kama nitaingia katika nafasi hii ya Mungu kuniheshimu, basi nitafurahi sana. Usipange kuhama kanisa kwa ajili ya jukumu, kwa ajili ya msalaba, wala usipange kuondoka, wala usipange kukata tamaa kwa ajili ya majukumu. Furahia katika majukumu, tafuta fursa. Yesu alitamani kikombe kimwepuke, lakini aliivumilia hata akaingia kile kikombe. Furaha kubwa sana. Biblia inasema akaona furaha imewekwa mbele yake. Mungu akubariki sana uliyenisikia.